فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, hapa kuna maswali yenu, na leo swali la kwanza linasema, naomba nielekeze namna inavyosaliwa sala ya safar kwa mtu ambaye pengine katoka Zanzibar kaenda Maka. Je, kwanza kama akitaka kusali sala zake kwa safari inakubalika? Na kama inakubalika anasali vipi? Yaani ikiwezekana tupate darasa zima la hii nyingine. Naam, haya sala safar tumezungumzia sana. Kwanza sala safar watu si kama wanavyofahamu kwamba lazima uchanganye. Kuchanganya si lazima, kuchanganya ni ruhusa tu, lakini kilicho lazima kwa mwenye kusali safari ni kwamba akisali peke yake sala ambayo kwamba ina raka nne atapunguza asali raka mbili, au akisali nyuma ya imamu ambaye kwamba ni msafiri kama yeye. Lakini ikiwa atasali nyuma ya imamu ambaye kwamba si msafiri, basi atasali kama anavyosali yule imamu. Imamu akisali raka nne, taban madamu si msafiri atasali raka nne katika sala zenye raka nne. Kwa hivyo hapa na msafiri naye atasali raka nne zile zile, hakuna mushkili katika hilo. Na ndivyo ilivyo hasa. Halafu je, mwenyewe akitaka kuchanganya atasali vipi? Inajulikana sala ya alfajiri inasaliwa peke yake, haichanganywi. Adhuhuri atachanganya na alasiri katika wakati wote anaotaka mwenyewe. Akiwa atasali wakati wa dhuhuri achanganye na alasiri, au wakati wa alasiri achanganye na adhuhuri, au baina ya wakati huo katikati yake, yote zinakubalika, haina mushkila. Na akiwa atasali peke yake atasali rakaa mbili za dhuhuri kwanza kwa mfano, alafu atasimama atasali rakaa mbili za alasiri. Kama ni mwanamume taban atakimu kwa ajili ya sala ya dhuhuri. Na kama hapa akuadhiniwa pahali ataadhini, ni vizuri zaidi kuadhini. Kama mfano yuko peke yake au kuna wenzake, kutoka katika khilafu. Lakini kama hatoiacha hii adhana ina kauli hii na hili, lakini kama ni kama hatoiacha, kama ina nguvu zaidi, maulama wengine wanaona kwamba sala inabatilika mtu akiacha kufanya kuleta ikama. Kwa hivyo atakimu kwa ajili ya dhuhuri, atasali rakaa zake mbili kwa ajili ya dhuhuri, na atanuia tu kwamba yeye anachanganya dhuhuri na alasiri. Na kwa hivyo katikati hatoweka sala nyingine yoyote, yani hatasali sunna. Akimaliza dhuhuri tu atanyanyuka, atasali, atakimu kwa ajili ya alasiri. Mwanamke taban yeye hana adhana, hana ikama. Kwa hivyo kifupi ndio hivyo, na hakuna haja kwamba lazima atamke matamshi, kwamba nini yake tu katika moyo kwamba anachanganya, kwamba anasali dhuhuri na anaichanganya alasiri, basi. Hakuna haja kwamba lazima anuie kwa mdomo, yani anuie kwa moyo tu, si lazima matamshi. Hal kadhalika magharibi na isha, ataisali magharibi rakaa tatu, alafu atasali isha rakaa mbili, atachanganya. Katika hali hii akichanganya magharibi na isha vile vile inakuwa sunna ya magharibi kaikosa. Hii ndio kauli ni kufuatwa hapa, na ndio kauli ya fatwa za wanavyuoni wa Omani, kwa sababu wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanganya, basi alikuwa basi tena halipi ile sala sunna ya magharibi. Lakini wako wanavyuoni wengine ambao kwamba wanaona kwamba sunna magharibi ina nguvu, kwa hivyo aisali baada ya isha, yani anachanganya magharibi alafu isha rakaa mbili, magharibi rakaa tatu, isha rakaa mbili, alafu akimaliza anasali sunna ya magharibi. Wako wanavyuoni ni kuona hivyo. Atakayeona kwamba achukue rai hiyo, haya si rai munkar, ipo vile vile katika kauli za wanavyuoni, lakini katika sunna haikupokelewa hivyo. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam. Isipokuwa kuna kitu kimoja kweli ningependa kuongezea hapo kwa faida ya watu wengine. Mtu ambaye kwamba anasali safari akisali nyuma ya imamu ambaye kwamba anasali rakaa nne kamili, anasali watan, Kwa mfano huyu mtu kakaa sitra, watu wengine utasikia mimi msafiri, kaa we sitra hapo. Hapana, unaposali sala ya imamu hukumu yako wewe unasali sala ile. Kwa hivyo msafiri anaweza kukaa sitra, na imamu sala iki kama lau udhu wake kwa mfano atahitaji kuondoka katika uimamu wake amtangulize mwingine, basi anaweza kukutanguliza wewe msafiri na ukakamilisha rakaa nne vile vile, kwa sababu pale unasali sala ya imamu. Umefahamiana? Unasali kwa mujibu wa imamu rakaa nne. Kwa hivyo hata imamu ikiwa atalazimika kwamba anataka kumtanguliza mtu mwingine kadharurika, basi atamtanguliza aliyeko nyuma yake, hata ikiwa ni anasali sala ya safari, kwa pale atasali rakaa nne. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.